Warahmatullahi wabarakatuh. Waandishi habari, karibuni sana tena katika ofisi zetu za BAKWATA makao makuu. Hapa tuna taarifa ambayo tunataka tuwafikishie, muifikishe kwa umma na wafuatiliaji wa mambo katika vyombo vya habari. Taarifa kwa umma. Baraza la Ulama Taifa katika kikao chake kilichofanyika leo tarehe 21 mwezi wa 7 2026 hapa BAKWATA makao makuu chini ya Mufti wa Tanzania na mwenyekiti wake Dr. Abubakar Zuberi, kikizingatia uamuzi wao wa tarehe 14 mwezi huu wa kuwasimamisha mashehe watatu kupisha uchunguzi wa tuhuma dhidi yao, Mufti wa Tanzania baada ya kushauriana na baraza lake la ulama na kwa kuzingatia madaraka yake kikatiba ibara 84 ndani ya mabano 17 ya katiba BAKWATA ya mwaka 1999 toleo la 2018, ameunda tume kuchunguza tuhuma zote zinazowakabili mashehe hao husika. Sheikh Walid Alhadi Omar toka mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Isa Naasur kutoka mkoa wa Singida na Sheikh Hassan Idi Kibura toka mkoa wa Kigoma. Tume hiyo imepewa mwezi mmoja kuchunguza kadhia hizo na kuwasilisha taarifa zake kwa Mufti wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Ulama BAKWATA. Wajumbe wa tume hiyo ni hawa wafuatao: 1. Sheikh Shaban Juma Abdallah, Sheikh wa mkoa wa Arusha, mwenyekiti. Dr. Musa Hans, mhadhiri chuo kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Abdallah Tego, mhadhiri chuo kikuu cha MUM Morogoro. Wakili Ummi Aziz Kheri, mwanasheria. Mwalimu Ali Abdallah Ali, mkurugenzi wa elimu BAKWATA. Hamisi Kalimwage, mjumbe wa kamati ya utatuzi wa migogoro ya misikiti na madrasa nchini. Tunasihi Waislamu wote wasio na wasiokuwa Waislamu kuwa watulivu kwa kipindi hiki ambacho tume inafanya kazi, na pia tunawaomba wenye taarifa muhimu kuhusu kadhia hii waweze kuwasilisha taarifa zao ndani ya tume hii. Pia wale wote watakaohitajika na tume katika kukusanya taarifa muhimu, tunawaomba watoe ushirikiano ili kufanikisha malengo ya tume hii ambayo ni kutenda haki kwa kila upande. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika jambo hili la kheri. Wabillahi tawfiq. Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama na msemaji wa Mufti.